Pozee na issue yake na Diamond, na nilisimama kwa wewe umejua mimi nimekuwa nikiponda Diamond miaka nenda kalenda miaka rudi. Lakini kwa hii nikasema nikuwe mtu mzima kwa sababu nimebakisha mwaka mmoja niingie miaka 40. Sasa niongee ukweli ya kwamba Pozee usitafute kiki na huu Diamond ni number 1 in East Central Africa. Nikuulize leo hii, ukiongea kuhusu Congo unaongea kuhusu muziki, ukiongea kuhusu Nigeria unaongea kuhusu muziki, ukiongea kuhusu Saudi unaongea kuhusu muziki, ukiongea kuhusu Amerika unaongea kuhusu Diamond. Katengeneza urafiki na watu. Nikamwambia dogo, kesho tena kuomba collab na Fally Ipupa. Fally Ipupa atakuuliza swali rahisi, je, umeongea na Diamond? Haya, achukue simu anyanyua ampigie, naona kuna mjaluo hapa kifua kubwa hapa, mtoto wa kijaluo hapa na kifua amebeba chuma. Nani huyo? Atanaitwa Pozee. Nimpe collab watu, mtoto atatupa ngumi. Atapewa collab na Fally Ipupa kweli? Haya, akienda ongea na Burna Boy, Burna Boy atasema ah, Diamond kakataa. Aenda ongea na Rick Ross, ah, Diamond kakataa. Ndio nikasema dogo, usijipulize. Yule atakutoa hewa. Budget moja ya Diamond ya kupanda ndege ya private jet ni kama dola. Private jet sisi tumetembea na wakubwa tunajua, kwa sababu mimi chawa marais, mimi chawa Ruto, mimi chawa mama. Unajua mimi najua, mimi nimetamba mwanangu, nimekula upepo mwanangu. Kwa hiyo usinione hivi mimi nakula hewa mwanangu, mimi yani mimi mbaya mwanangu. Nakuambia leo hii, nikwambie leo nikurudilie, kuchukua budget ya kutoka na ndege ni 50,000, 50,000 US dollars. Hiyo hujaweka ma bouncer, manini, chakula, nini, mahoteli, inakuja kama dola 100,000. I mean dola 100,000. Ya, no, 100,000. Unapatia point. Hiyo hela mpe Pozee, imembadilisha maisha. Maisha yake yote. Trip ya Diamond moja peke yake inabadilisha maisha ya wasanii kama 10. Sasa tusijidanganye ndugu yangu. Unajua wakati inafika maji na tufika koo. Tumeshindwa, tukubali tumeshindwa, alafu tunyenyekee tuende tutafute dogo, tumwambie Mondi umepita wapi, ukapita wapi, ukapenya wapi, ndo hivyo.
Ni kweli kwamba kuna namna inawezekana umenunuliwa na Diamond kwa sababu inaonekana kama umechange, upepo umechange ghafla.
He. Sasa wacha nikwambie, mimi nilikutana na Diamond mara ya kwanza kwa harusi ya Kosla. Yule tajiri ambao tulikuwa tuko pale, tuliitwa sisi watatu, mimi, Mondi na Nandi. Ndio nilikutana na Diamond, alafu tukasalimiana tu. Kila mtu akaenda njia zake. Mimi Diamond ni ndugu yangu kwa imani. Shemi Muislamu, mimi naitwa Yakub Mali Mwili mwana. Nimesilimu ndugu yangu. Sasa yule ndugu yangu kwa imani. Nikasalamu aleikum, akaniambia wa alaikum salam, tukamaliza shehe. Kila mtu akaenda njia yake. Mimi nanunuliwaje babu? Unajua the fact that siwaoneshe niko na kitu, msidhanie mimi sina kitu. Mimi na hela mwanangu. Lakini sitaki kusema na hela kwa sababu mtaniroga. Cha muhimu ni ya kwamba nakurudilia, ni ya kwamba yote 5 9 ni ya kwamba mimi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muulize kama nimewahi kula ndururu yake. Sijawahi kula. Lakini ukweli tuseme, wakati watoto wanalegeza tunawaambia mwamba hujasimama, umeketi. Tunakuambia ukweli na mtu mwenye anakuambia ukweli ndo anakupenda. Tunarekebisha tasnia sana ya muziki ambao mimi narekebisha. Unapatia point? Ya sio Diamond kanilipa. Yuko wapi kwanza anipe maokoto? Mondi yuko wapi? Tunaweza mpata wapi anipe maokoto?
Kuna wakati
Wewe unaweza nipeleka nipeleke maokoto? Nipeleke mimi ndio nikule, kwa sababu nimesema nimeshavuta maokoto.
sasa wewe una hiyo access, wewe una hiyo access na umekuwa na
Sina access, mimi siongeange na Mondi, sina namba ya Mondi mimi. Lakini kama anaona basi Mondi nimeshaambiwa, nimeshabatizwa, nimeshasulubiwa ya kwamba nafanya maokoto, nipe maokoto. Kwa wapi Mondi nikutafute kule maokoto?
Kwa nini ulichukia sana yule ulivyofananishwa na Mwijaku, kusema kwamba Cassypool ni kama Mwijaku wa Tanzania?
Sasa hiyo unajua mimi sijawahi kutana, sikuanga nimewahi kutana na Mwijaku. Lakini nikakutana ni mtu mzuri. Acha nikwambie kitu moja. Mtu ambaye hajui Cassypool anamuona ni mkorofi sana, ni mtu mbaya. Lakini tumeketi na mimi mkorofi. Mimi mtu mngwana shehe. Sikujua nilikuwa nasikia ushuhuda ya Mwijaku kutoka kwa wapambe. Mwijaku mtu mbaya, Mwijaku. Lakini nikauliza mtu nikamwambia, mbona mimi simpendi huyu Mwijaku? Kwa sababu nimeambiwa DJ Shiti ambao ni DJ Shiti ambao ni mchekeshaji akaniambia roho ya Baba Levo chafu, ya Mwijaku safi. Nikasema vipi, mimi naona Baba Levo ndo roho yake safi. Akaniambia a roho chafu ni Baba Levo, roho safi ni Mwijaku.
Mwijaku.
Nikamtupa Mwijaku kwa ratili. Kweli mbele ya Mwenyezi Mungu mimi nakwambia leo hii Mwijaku ana roho safi. So hiyo ilikuwa ni kitambo napiga watu nikidhania Mwijaku ana roho chafu. Sasa hivi ukiniita Baba Levo nakupiga kwa sababu ndo ana roho chafu, sijakaa naye. Kuna kitu kingine mwanangu? Sawa.